Madhara mengine, kufanya uzinzi unapoteza amani. Amani inaondoka, furaha inaondoka. Dhambi ya uzinzi huondoa amani na furaha ambayo Mungu huwapa waaminio. Yaani kuna furaha na amani ukiokoka ndio unaipata. Hiyo amani hutaipata popote pale. Uwe na pesa utaipata, uwe na nyumba utaipata, uwe na magari utaipata, uwe na mke utaipata, uwe na watoto utaipata. Amani hiyo na furaha hiyo inapatikana kwa Yesu peke yake. Yaani unapookoka kuna kitu unakipata ambacho ukipati popote pale. Wangapi wamesha experience hicho baada ya kuokoka? Yaani uwe na hela usio na hela, kuna kitu tunasikia tu ndani yako tu, amani, furaha. Wangapi wanasikia hivyo? Kama una nikuombee leo, kama hiyo haipo nikuombee leo. Utakuwa na matatizo ya wokovu kabisa. Yaani kati ya kitu ambacho unakipata unapookoka, unapata amani na furaha. Na unashangaa mtu anapita majaribu anavuka tu. Yaani kuna jaribu wewe ukilipita au mtu mwingine akipita ambaye hajaokoka, na si ambao tuokoka tukipita, si tunaona tu mbona jaribu la kawaida unapita unavuka. Lakini mtu ambaye hajaokoka analia, "Ui, nakufa, nakufa mie." Hai, analia pale, anashilia huko. Kweli si kweli? Shahidi. Yaani kwa mfano kansa ya mtu ambaye ameokoka akiipata na kansa ya mtu akipata ambaye hajaokoka, huyu aliyeokoka ana amani na furaha hata kama anapitia kansa. Na hiyo ndio inasababisha hata uponyaji wakati mwingine. Lakini mtu ambaye hajaokoka akipata kansa, nakufa jamani, mimi ndo nimekufa hivyo. Kuna dada mmoja alikuwa anaumwa. Sasa ule ugonjwa kweli ulikuwa wa mauti. Sasa alipopata tu taarifa akaanza kusema, mwenzenu nakufa, nakufa. Jamani nakufa. Ui nakufa jamani. Jamani nakufa. Yaani yeye kilio chake nakufa, nakufa. Ataenda kumtembelea kumuombea. Naambia wewe usikiri hivyo. Mungu anaweza akakuponya, acha kukiri kufa. Mchungaji, nitakuwa mzima kweli? Naambia ndio utakuwa mzima. Haya, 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 haya. Namuombea. Baba, katika jina la Yesu, mponye mtoto wako. Huu ni ugonjwa, hata wewe uliponya ukoma, uliponya nini. Namtia moyo pale, ulifufua mpaka wafu. Anasema amina, amina, amina. Nitapona eh? Nitapona mchungaji? Naambia ndio utapona. Kabisa kweli ndio utapona. Nakaa. Dakika hizo jamani nakufa mwenzenu. Jamani nakwambia wewe ndakuchapa makofi wewe. Kwani ukiri mauti? Maana yake ile furaha na amani ya wokovu imeondoka. Anachoona mbele yake ni mauti. Anachoona mbele yake ni kuishiwa. Furaha na amani ya Kristo ikiondoka ndani yako, hutaona uzima, hutaona wema wa Bwana, utaona mauti, utaona umaskini, utaona kuishiwa. Lakini sisi ambao tuna amani na furaha, tunaona utajiri hata kama tuna pesa, tunaona kusonga mbele hata kama tunakatishwa tamaa. Sema amina kama unanielewa. Tunaona uzima mbele yetu. Hata kama hatuna uzima, hatuoni uzima. Watu wanaona mauti, sisi tunaona uzima. Hatuna pesa, hatuna kazi. Wakati watu wanasema hatuna pesa, hatuna kazi, sisi tunaona tuna kazi, tunaona tuna pesa, tunaona tutatajirika, tunaona tutabarikiwa. Sema amina kama unanielewa. Hiyo ndio furaha na amani tukishaokoka tunakuwa nayo. Ile inakupa tumaini, inakupa amani kuvuka mambo magumu ambayo unayapitia. Sasa unapofanya usherati na uzinzi, ile amani na furaha inafanyaje? Inaondoka. Unaanza kuwa mtu wa huzuni, wa taabu kadhalika. Lakini pia ukifanya dhambi ya uzinzi na uasherati unakuwa upande wa shetani. Waraka wa kwanza Yohana 3:8 anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hiyo unapofanya dhambi unakuwa wa upande wa shetani, wa Ibilisi, unakuwa wewe ni wa Ibilisi. Lakini hasara nyingine ya kiroho unaipata, kosa ushirika na kanisa. Hii nilishaizungumza wiki iliyopita. Uzinzi unaweza kufanya mtu akataliwa na kanisa kabisa na kukosa ushirika na waamini wengine. Halafu niwaambieni watu wa Mungu, ukiwa mzinzi hata kama watu hawajaona, unashangaa tu kama vile unakosa kibali kwa watu. Unashangaa tu watu wanakukwepa kwepa, unashangaa tu watu wanakuona mtu ajabu ajabu, ile roho ndani yako inakutenga. Unajua tuna umoja kwa hivi, tunapookoka tuna umoja wa kiroho. Katika ulimwengu wa roho tuna umoja. Hata kama tuko pamoja, lakini tunaungana katika ulimwengu wa roho. Yaani nikaa na amani hivi tunakaa naye kwenye ulimwengu wa roho, tuna network zinapatana. Wangapi wamenielewa? Sasa unaweza ukashangaa network zinakataana. Unalazimisha lazimisha, lakini unashangaa tu zinakataana. Ukimwona mchungaji unamkimbia, ukimwona mzee wa kanisa unamkimbia. Kwa hiyo unashangaa zile network zinakataana. Sasa na sumaku, north na north ukiweka pamoja zinafanyaje? Zinakimbiana. Wangapi wameelewa? Lakini north na south zikikaa pamoja zinavutana. Sasa sisi kwenye ulimwengu wa roho tunapookoka, Roho Mtakatifu na utakatifu ndani yetu unasababisha tuwe kitu kimoja, tunavutana kwenye ulimwengu wa roho. Tukisema ibada tunafurahi pamoja. Tuje kwenye maombi tunafurahi pamoja. Yaani unasikia raha ya wewe kuwa umeokoka. Na ndio maana ndani ya kanisa akija mtu mzinzi hapa mfano kwenye ulimwengu wa roho, kama kuna mshirika mzinzi au ana roho zile za uzinzi imeshamvaa, akija mtu mgeni mwenye roho ya uzinzi, yule mwenye ile roho wakiangalia nao wanavutana.
Na ndio unaweza ukashangaa hata kama ni binti yuko hapa au kijana hapa anaimba na roho ya uzinzi, akifanya namna hii, akifanya namna hii, akifanya namna hii, kama kuna katikati yenu kule kuna mtu ambaye ni mzinzi, wakiangaliana namna hii, macho akigongana, wanavutana pap, shangaa anatabasamu na yule anatabasamu. Wakitoka hapo lazima wapeane namba za simu.